Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024, juma la kwanza la Majilio. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 aya 17 hadi ya 24 na Zaburi ya 27 aya ya kwanza, aya ya 4 na aya ya 13 hadi ya 14. Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 27 hadi 31. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya 27 hadi ya 31. Siku ile Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, wazo kuu tunalopata kutokana na neno la Mungu siku hii ya leo ni uvumilivu na matumaini katika imani. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa neno la faraja kwa watu wa Israeli ambao walikuwa katika hali ya giza na kukandamizwa. Anawaasa wawe na uvumilivu pamoja na matumaini, kwa maana ni muda kidogo tu uliobaki ambapo furaha itarejea. Mungu anatufungua macho ya vipofu na kuwapa maarifa. Hii inadhihirisha kuwa hata katika hali ngumu za maisha tuvumilie kwa imani, kwa sababu Mungu anaahidi kuwasaidia wale wanaomtumainia. Wapendwa katika Kristo, katika maisha tutambue kuwa kupitia magumu sio laana au haimaanishi kwamba Mungu ametuacha. Ni swala la muda tu ambapo yeye anajua kesho yetu, anajua ni nini ambacho ametuwekea mbele yetu. Jambo muhimu ni kumngoja Bwana, kuwa hodari, kupiga moyo konde na kutoogopa, ikiwa tunamwamini Mungu na kumfanya awe nuru yetu na wokovu wetu, kama wimbo wa katikati unavyodokeza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ndugu zangu, nyakati ngumu hazidumu, bali furaha itadumu milele kama tukimwamini Mungu peke yake. Katika Injili tuliyotoka kuisikia hivi punde, tunaona vipofu wawili waliomfuata Yesu wakisukumwa na imani thabiti ambayo imewawezesha kuona. Yesu alipowaona akawauliza, "Mnaamini mimi naweza kufanya hili?" Kwa ujasiri bila uoga wanajibu, "Naam Bwana," kwamba wanaamini Yesu anayo nguvu ya uponyaji. Katika imani hiyo waliokuwa nayo vipofu, Yesu anawaponya na vipofu wanapata kuona. Ndugu zangu, Katika Kristo, hapa tunapata fundisho juu ya uvumilivu na matumaini katika imani. Vipofu hawa licha ya kutokuona kimwili, kwa macho ya imani walimuona Yesu kama Masiha na wakaelekeza macho yao kwake na kumfuata ili awaponye. Kwa imani, matumaini na saburi tunatakiwa kuiendea daima furaha iliyotabiriwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 aya ya 28. Kristo ndiye furaha yenyewe. Furaha ya kweli tunaipata katika Kristo ambayo tunangojea azaliwe kwetu siku ya Noeli na tunayetazamia ujio wake wa pili katika ufalme wake. Vipofu waliitafuta furaha hiyo katika kumfuata Kristo bila kuona aibu, huku wakipaza sauti zao na kuomba uponyaji. Je, nyakati zetu hizi maisha yakoje? Tunao ujasiri wa kumkimbilia Yesu Kristo pindi tunapopata na matatizo mbalimbali, tunapopatwa na changamoto za maisha kama vipofu walivyofanya, tunapokuwa na changamoto za kiafya, kiuchumi, kimahusiano na shida mbalimbali, nani anakuwa kimbilio letu? Ni Yesu Kristo au ni hao waganga wa kupiga ramli, wasoma nyota na mafundisho ya uongo mbalimbali? Tunafundishwa kuwa na imani thabiti kwa Yesu Kristo kama vipofu walivyofanya. Walimwamini Kristo kuwa mponyaji wa shida yao ya upofu, na hata sisi pia tuwe na imani kwa Kristo kuwa atatoa upofu wetu tulionao katika maisha yetu ya kila siku. Upofu wa magonjwa, uchumi, mahusiano, rushwa, unyanyasaji wa kijinsia, ukiukwaji wa haki za kibinadamu na mengine kama hayo. Yesu atatuponya tukiwa na imani naye. Ndugu zangu, tunaona watu wengi wapo kuhangaika katika kuutafuta miujiza kwa nguvu. Kufanya hivyo wanabaki kuwa vipofu, maana macho ya imani yao hayajafunguka wakapata kumuona Kristo. Wanadumu daima katika giza, katika kuona mwanga na kutoamini. Ndugu zangu katika Kristo, hakuna muujiza mkuu katika kanisa kama ule wa Ekaristi Takatifu, ambapo Yesu anashuka katika maumbo ya mkate na divai. Kwa macho ya kimwili tunaona mkate, lakini katika jicho la imani linaona mwili na damu ya Yesu Kristo, wakati ule wa mageuzi ambapo Kristo mwenyewe anashuka katika maumbo ya mkate na divai. Imani yetu idhihirike katika sala kama wale vipofu walivyomwomba Kristo wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Mathayo sura ya 9 aya 27. Ionekane katika matendo ambavyo imani ya vipofu kwa Kristo ilidhihirika kwa kumfuata wakipaza sauti zao. Nasi imani yetu idhihirike katika maisha yetu ya ufuasi kwa kujikana wenyewe, kujitwika msalaba yetu na kumfuata Kristo aliye njia ya ukweli na uzima. Kwa kufanya hivyo na kwa kufuata mfano wa Yesu Kristo, daima tutambue shida za wenzetu katika jamii na kuzipatia ufumbuzi sahihi. Yesu anawaponya vipofu, wanapata kuona, wanayafurahia maisha mapya ya kuona mwanga. Wapendwa katika Kristo, nasi tuwe nuru kwa wenzetu, tuwe tayari kuwasaidia wenzetu wakituomba misaada mbalimbali iliyo ndani ya uwezo wetu. Tuwe tayari kuwavumilia na kuwaongoza katika njia sahihi kwa upendo na kwa saburi. Na kwa kufanya hivyo, Kristo anajidhihirisha ndani yetu, nasi tunakuwa nuru na chumvi ya ulimwengu. Rejelea Mathayo sura ya 5 aya ya 13. Mwisho, ndugu zangu, kila mmoja wetu ajiulize, je, ninaamini kweli katika kanisa la mafundisho yake? Je, ninamtumainia Kristo kwa moyo wangu wote?
Je, ninamfuata Kristo kwanza ili nipate miujiza au kuomba huruma na neema zake? Je, ninavumilia kwa saburi changamoto za maisha na au zinanifanya nijitenge na nimsahau Mungu? Hivyo basi tutambue kuwa imani ni mlango wa mafanikio katika maisha. Tumwamini Mungu daima na tumtumainie, maana yeye hadanganyi wala hadanganyiki. Tukidumu katika imani naye, tutafurahi daima katika mwanga wa milele huko mbinguni, ambapo ni mwisho wa upofu wote, kwa maana tutamwona yeye jinsi alivyo, yeye aliye asili na mwanga. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateli Gyasbertho Lisaku kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma masomo ya taalimungu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.